Cheusi. Emtoka na makeup ushogile hapa nijiparue parue kidogo. Muda ushafika wa kwenda ndevu baa sasa kwenda kufuturu huko. Si nimekwambia unajua pale wachati kama wote lazima niwe pambe kidogo udugu. Shogile. Mahidiha. Jamani huyu si upo ndani huyu, nimemwona kaingia ndani sasa hivi hapa. Na TV nasikia hapo nasikia TV ndio naangalia TV hapo ananikalia kimya. Udugu jirani yangu. Odi. Kajifungia ndani. Hivi mimi nakosea wapi jamani? Kila anachokifanya kwa huyu dada bado tunaonekana mbaya. Ina maana kumwambia ukweli pale njiani na ule muuza duka pale ndo kitu nilichokosea. Jamani watu watawafadhiliki. Wafadhilaka pundaka. Sasa kama utaamua kununa nuna, picha inaanza mwenyewe, kuna muda sijisemeshi. Hasa usiponisemesha wewe utakuwa nani? Nunaga bwana, ununa mwaka mzima, usiniongeleshe tena. Kwanza tumekutana kimjini mjini tu. Wewe kwenu huko mkoani kwenu Tabora, mimi mkoani kwetu huko Morogoro. Tumekutana Dar es Salaam, basi kila mtu aishi kivyake. Na mimi sitaki tena uniongeleshe. Wewe sio kukaa kimya. Kaa kimya hadi mwakani. Kwanza mimi nakuona kama bilimbi mbovu tu. Unishughulishi wala usitumshi pakalio. Nakwambiaje? Unavyotaka nataka, unavyotaka napenta na pia natia tiki. Mwenzako niko vyeda vape. Yaani hapa ukija lele na kupokea nginja nginja. Sio shida zangu. Wewe unajua vizuri kama mimi mrekebisha tabia. Wewe kama unajifanya unajua kununa nuna, mwenzeni mdudu shamba ushameza da kitambo. Unishughulishi nakwambia. Kama unataka kufungua mlango basi kaa huko huko. Na ukiniona nipite kama kisiki mbwa kabisa wewe. Naenda huko ndevu baa bila kupaka makeup kwa ajili yako. Yaani mwenye kwa nafsini na sijapenta kabisa, nimekelekwa. Nifanye kipi kiwe kizuri kwako wewe cheusi lakini haya mimi naondoka. Jirani yangu mwezio, nilikuwa na swali, nilihisi kama mlango wangu umeufungua huo. Alafu pia hata huko ndevu baa kwenyewe sikuenda. Wakati nipo njiani, yani kama kuna kitu ghafla kiliniingia ndani ya mwili wangu. Nikabadilisha pale pale mawazo, nikaamua nirudi zangu nyumbani, hata kwenye futari kwenyewe kule sikufika ndevu baa. Nikarudi zangu ndani hapo, nikaamua ni swali udugu wangu. Nahisi Mwenyezi Mungu kuna malaika wake amenishushia ndani yangu udugu wangu. Kiukweli mambo yale ya kisheitani, mambo ya kuendekeza dunia siyataki tena.
Hebu ngoja kwanza pungasese. Kwa hiyo ulivyokuwa ndani mimi nimefungua ndio mlango. Nashangaa huyu mtu kaniambia anaenda ndevu baa. Mbona mlango upo wazi? Shida nini? Nafungua mlango nakuta pale unasujudu. Mimi nikajua tu ni mambo yako tu ya kishenzi, umeshazoea kumdanganya Mwenyezi Mungu, kumletea Mwenyezi Mungu. Pungasese kwa kwenye ulikuwa una swali na ndevu baa hukwenda.
Hilo jibu Shogile. Sasa na kitu kingine, usije ukafikiri na kwambia ili jambo ukahisi labda kama kuna jambo nataka kukufanyia au kuna njama nimeipanga. Hapana udugu wangu, yani hii ndo nimebadilika kabisa. Naona sitaki kuendekeza mambo yote ya kiasherati, ya kifuska, ya kidunia, sio kitu kizuri. Mimi nahisi udugu, Mwenyezi Mungu amenishushia malaika wake wapo ndani yangu.
Pungasese mimi hujui sitaki hata kuamini ninachokiona. Na naona mashallah, hii tasbih.
Yeah, tasbihi ilikuwa ndani muda mrefu, sema tu nilikuwa siitumii.
Kwa hiyo leo nilivyoiona nikasema ndo nianzege hapa hapa kumtaja Mwenyezi Mungu.
Ndio nashangaa na upo vizuri kabisa, una vitu vya dini, yani unashindwa kuvitumia vizuri, ulikuwa unafanya mambo ya kijinga. Ah, Mwenyezi Mungu kweli amekuwekea nuru yake pungasese, uwe hivyo hivyo. Mimi sitaki hata kuamini jamani, na umependeza mwenyewe, mimi shida siioni.
Udugu, kiukweli tuombeane, uniombee na mimi nikuombee. Tupo kwenye hii njia sawa kabisa ambayo ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele yetu. Kwa hiyo udugu wangu, tuombeane, tusibadilike, tuwe hivi hivi kila siku, na sio Ramadhani ikiisha basi ndo unarudi tena kwenye uasherati au unarudi tena kwenye mambo ya kidunia. Haitakiwi. Tuombeane udugu wangu, tuliposimama ndo tusimame hapa hapa. Vipi kwanza, umeshafuturu?
Hapana, bado hata hivyo muda bado kidogo, bado kama lisali moja tu.
Alafu ulienda kuswali msikitini eh?
Nilienda msikitini.
Mashallah, umeswali jamaa. Basi maana mimi leo sijapika iftari, naomba tuende kafuturu basi iftari uliopika.
Haina shida pungasese.
Haya jirani.
Mwenyezi Mungu, mimi sitaki hata kuamini jamani.
Na mlango?
Na umependeza. Hivi unajua umependeza na kuona ya Mwenyezi Mungu. Njoo huku.
Mlango.
Ah, huku nimerudisha futari tunafuturu.
Haya.
Unajua nimehamisha jiko huku hapo mvua.
Kwa nini tusifuturu nje pale?
Yaani ndio nimerudi sasa hivi shoga yangu. Yaani hapa nimechoka hata sielewi, na kumbe saa hizi ni saa 12 kasoro. Yaani hata sijui nafuturu nini.
Na nilikuwa najua haupo kwa sababu nilikuja hapa mlangoni kwako, nimegonga sana sana sana. Nimekuita we, lakini sikupata majibu aina yote, nikajua Cheusi itakuwa katoka. Kwanza pole na mihangaiko, mizunguko yako huko ulipotoka.
Ah, shoga yangu mimi nishapoa. Ila ndio hivyo, nilo biashara za huko nilipoenda mambo tu yani yameenda ndivyo sivyo.
Basi pole sana jirani yangu. Kitu kingine, mimi leo nimepika futari nyingi. Shika, nimekuwekea tambi humo na viazi, udugu, nimekuwekea kidogo na vimchuzi vya nyama. Nenda kafuturu basi jirani yangu.
Kumbe sasa umepika hiki chakula ni cha kwangu ama?
Nimepika mimi ndiyo, nikasema hapa jirani yangu leo asihangaike hata kufutari. Sikukwambia tu jana kwamba leo usipike futari, nilisahau kibinadamu, lakini leo nilikuwa na nia nikishapika futari nyingi ni wewe nikupe jirani yangu.
Yaani kama ulijua maskini ya Mungu pungasese. Unajua hivi viungo vya mwisho, yaani nimejikuta mambo yangu mengi yanafeli. Ndio maana hata muda mwingine kufuturu nakuta nafuturu tu chai. Na kushukuru Bwana. Yaani mimi hata siamini. Uwe hivyo hivyo pungasese. Ah, mwenyewe.
Haina shida, na pia tuombeane heri, natarajia kufuturisha hivi siku mbili mbele.
Vya moto.
Si unajua tupo kwenye viungu vya mwisho hivi, kwa hiyo natafuta thawabu ili pia nifute dhambi zile nilizokuwa nafanya.
Ndio. Sasa
Unajua nimefanya ufuska mwingi sana Cheusi.
sana sana pungasese. Yaani kama umelijua hilo, na hivyo ndivyo anavyotakiwa mtoto wa Kiislamu, ndivyo anatakiwa awe hivyo. Yaani kama umelijua hilo shoga yangu, mimi hapo tutakuwa tunaelewana. Yaani nitakupenda vibaya mno. Hivi ndivyo tunatakiwa tuishi sasa.
Haina shida, nafikiri bado hujaswali. Basi fanya kwanza uweke iftari hiyo kabla ya kufuturu, uswali alafu ndio ufuturu. Mimi ninaenda msikitini hapa sasa, kama utaswali nyumbani au kama tutaenda kuswali wote jamaa, haina shida.
Hey. Ndio.
Kwanza natia udhu hapa.
Haina shida, mimi ngoja basi ni nini nikaeke kule jikoni iftari nijiandae twende.
Haina shida, inshallah.
Haya.
Ah.
Ni jamani, kumbe watu wanabadilika. Na mtu ukiamua kubadilika unaweza ukabadilika. Kumbe sisi wakubadilika hivi kweli kunitendea mimi mema kiasi hiki. Mwenyezi Mungu, ngoja kwanza nikeke iftari jikoni nijiandae tuende kwa msikitini. Leo ananipa mawaidha.
Tujitahidi kulea. Hivi we Cheusi, unaniona mimi zipe zipe au unaniona kama jani kavu lililoingia ndani? Tumetoka hapa mguu moto mguu jivu wote mpaka msikitini. Lakini umeona ujanja kuniacha mimi peke yangu, alafu wewe ukatangulia nyumbani. Unaona umefanya jambo zuri eh?
Toka tunatoka hapa tulivyofika kule nilikwambieje? Pale kuna muadhara, watu ni wengi. Tunatakiwa tukae pamoja muda wote, tukiswali tukae laini moja. Sasa mwenzangu mimi nakushangaa nageuka huku sikuona. Mimi mbona nimelala msikitini? Nimerudi sasa alfajiri ndo nafagia. Umelala wapi pungasese?
Tumeswali wote Lailatul Qadri, tulikuwa safu moja. Lakini ghafla tu naona umenipotea mtu sikuoni. Alafu saa hizi nyoko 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 nyoko, unajifanya mjanja sana wewe.
Astaghfirullah.
Muone macho yake vile.
Sasa mbona unanitukana?
Kaa kumbi kumbi mchanga. Au unanikera bwana, unakelekwa mimi. Tumetoka wote hapa tumesema tuende msikitini tukaswali Lailatul Qadri, tukimaliza Lailatul Qadri tunarudi nyumbani. Eh? Mbona kwenye muadhara tulikuwa wote pale, tumesikiliza muadhara wote we. Ila tu pale kwenye Lailatul Qadri sio hata ulichoropokea wapi maskini ya Mungu, sio hata ulimpata shehe gani, sio uliondoka naye kwenda kutinduana naye wewe.
Pungasese inatosha jamani. Wewe una nini lakini eh? Tumetoka msikitini na tumetoka. Wewe umebadilika lakini wewe. Mbona una mambo ya ajabu kila siku unaleta vitu vya ajabu? Hem, kwanza vaa juba. Wewe umelala msikitini umekuja vijuba umeliweka shingoni kweli? Mimi sitaki tugombane bwana. Yaani unanipandisha mpaka hasira. Hebu nisikize nikwambie. Mimi pale tumeenda tumeswali labda tumepotezana kwa sababu watu walikuwepo wengi. Lakini mimi nimekuangalia kuna huku nilivyokuwa sijakuona, nikaamua niondoke zangu nirudi zangu nyumbani na niwahi na leo zamu yangu ya usafi. Tusigombane kwa vitu vidogo bwana. Ah.
Nimebadilika hiyo hapa, nimekuwa na rangi ya pinki. Alafu uongo sio mzuri. Ukizingatia wewe ni unafunga, unasema uongo. Mimi nimekutafuta sana msikiti mzima. Kwani msikiti una gorofa useme sitakuona? Msikiti ule ni hamna gorofa la nini? Ambao nikigeuka huku naweza kukuona na nikigeuka huku nyuma nakuona, lakini sijakuona. Yaani nimekelekwa, na siku nyingine ukitaka kwenda msikitini nenda mwenyewe na mimi nenda kivyangu. Sitaki kabisa wewe uzipe unaoletea.
Mbona ghafla ya mambo jamani, wakati humu ndani tulikuwa na upendo na sherehe.
Ah, unanikera bwana, mimi nachoka, mimi nachoka. Kwanza usinitengulie swaumu yangu. Ngoja kwanza nikapumzike sasa hivi.
Pungasese. Udugu. Sha.
Shogile nipo huku. Nilikuwa na malizi ya kutia udhu hapa nisingeweza kuongea. Niambie udugu.
Vipi kwanza kwema?
Mambo yanakwenda namna hadha.
Sasa mbona kama hivyo yani sijakuelewa huo uzu.
Mimi ndo nimetoka kutia udhu hapa, nataka nikaswalie ndani, yani sijielewelewi. Mwili wangu tu unaishiwa nguvu. Hata nguvu za kwenda msikitini sina. Wewe ndo unaenda msikitini eh?
Ndio nataka niende msikitini hapa, nachukua tu baibui langu lile nalivaa, nataka niende msikitini.
Haina shida jirani yangu bwana, mimi ngoja niswalie tu nyumbani. Hiyo sala saa 12 labda au saa 2 ndo nitaenda kuswalia msikitini. Ila saa hizi kiukweli naona siko vizuri kabisa.
Hem, tuende msikitini bwana. Mbona msikiti mwenyewe upo karibu tu hapo Pungasese? Kushinda tu kwenda tu hapo miguu miwili mitatu kweli?
Mwili unaniuma jirani.
Ah, unaendekeza nafsi bwana. Twende bwana. Naomba na nani bakuli na mimi basi nisaidie nini yako nitie uzu basi hapa hapa nikifika kwetu ni swali.
Ah, wewe nisaidie kubeba bwana. Mimi mwenzako pa mwili unaniuma, nimechoka. Basi mimi ngoja kwanza nibadilishe, nivae hata baibui tuende huko msikitini, lakini hata siko vizuri cheusi. Yaani mwili unaniuma hapa, nimeishiwa nguvu.
Na ukavua pete yako wewe, yaani unaanza kujisahau.
Ndio ngoja nivue afu tuende zetu msikitini. Njoo nalo basi hilo bakuli.
Fanya haraka basi.
Ah.
Sasa sijui nitie uzu hapa hapa. Niongezee basi maji maji.
Haya maji hayatoshi, ungeenda kutoka msikitini.
Sijachota mimi maji.
He he he. Nyie, ama kweli ukistaajabu abuzo utajionea bonyokwa. Yaani mimi mwezio nishafuturu muda mrefu hadi nimesahau. Haya wewe ulikuwa unaweka gani hadi muda huu ndio unafuturu saa hizi? Na kuswali nishaswali.
Yaani Pungasese. Yaani leo nipo sina hata shilingi 100. Haya mandazi unavyoyaona. Amenistiri Shenatri. Dukani kwake ndo amenipa, na kwa sababu unajua tu kule ni mtu mwema. Sielewi ndugu wangu.
Basi sawa, wewe endelea kujilimbwasa hayo maandazi yako. Mimi leo hata sina shida ya iftari yako, hata kama ungepika hapo maini, yani hapa nimeshiba, nipo nka. Nilipotoka huko nilialikwa kwenye iftari huko na Wasamaria wema, wamefurahi namna nilivyobadilika kwa wao, wakanipigia simu wakanipa mwaliko, ndo nilienda kufuturu huko. Nimefuturu ndugu wangu, hadi iftari nyingine nimebeba ipo humu. Labda tu ngoja niingie ndani hapa nikapunguze iftari. Wewe leo usipike daku. Hii iftari itatosha. Naona hata tutagawana hapa na pia utatumia daku na utafuturu. Iftari ni nyingi sana. Watu wanafurahi sana, wananipongeza.
Sasa kwa nini umeenda kimya kimya bila kuniambia na ndeoze Pungasese?
Udugu wangu usijali, kwenye mwaliko ujao tutatia ndala wote.
Sawa basi mimi naomba niftari, maana tunaleta mandazi yenyewe yameiva tu.
Basi ngoja kwanza nipunguze iftari, njoo hapa nipunguze.
Sasa unapunguzia hapo Pungasese. Alafu naomba na vijisukari basi uchemshe chai.
Haina shida, ingia kule jikoni nichukulie nini bakuli hapa.
Wewe Pungasese, nini shida? Wewe kwani una nini? Kwa sababu mimi nakutafuta huku na kuangalia kuna huku sikuoni, nyumbani umeondoka muda mrefu.
Shogile, kiukweli yani hapa niko ovesi, nguvu zimeniishia, nimechoka mwili, nimechoka akili. Mimi naomba kabisa hivi viungu vilivyobaki utanifungia wewe. Mimi siwezi kufunga tena. Ni hapa naenda, nikishafika nyumbani naenda kunywa maji. Siwezi kabisa, naona nitakuja kufa.
Ah, Pungasese msalie mtu.
Kwani hamna aliwahi kufunga afu akafariki?
Ah, Pungasese kwanza msalie mtume. Alokuambia wewe nani kwamba ukifunga ukilegea kama hivyo unafariki? Ni nani alokuambia hivyo na akakudanganya? Eh? Viungo vimebakia sijui vitano hivi, Pungasese umalize unashindwa. Hebu jikaze bwana, acha kuendekeza nafsi.
Kikweli
Wewe hebu simama vizuri Pungasese. Kwanza mimi nakushangaa juba lenyewe umeliweka shingoni, kichwa upo wazi. Eh, haki ya Mungu.
we niache tu Shogile, yaani nimechefukwa, nimepagawa, nguvu sina, naona somo inanipeleka peleka. Afu hata mimi sielewi, sio hata nimerogwa, sio nimezukuliwa, sio kuna mtu kanichota unyayo. Yaani sielewi elewi ndugu wangu, nguvu zinaniisha na hii somo ndio inazidi kunichanganya. Mimi naomba kwa hivyo viungo vilivyobaki nifungie tu wewe. Mimi nimeshindwa. Nimeshindwa udugu hapa, na nikishatoka nyumbani kwenda kunywa maji, nataka niende kwa Mbape nikamkope chips yai.
Kwanza nisikize nikwambie. Kwanza naomba uache kusingizia kwamba umelogwa. Hayo ni matatizo yako, usipende yaani wewe unapenda sana mambo ya shiriki. Kila kitu nimelogwa, kila kitu nimelogwa. Wewe mbona unamchezea Mwenyezi Mungu, eh? Yaani unabadilika badilika kama upinde wa mvua. Una shida gani kwani wewe?
Hivi hujui kama uchawi upo? Mimi nikikwambia nimerogwa nielewe. Mimi mwenyewe sababu sijielewi. Wewe unanionaje onaje yani? Nimerogwa maana hizi mbili nayo siamini amini. Wachawi.
Sasa tunapoelekea unaloga kweli, mdomo uliponza kichwa. Hebu naomba tuondoke nyumbani huko. Unaona ulivyolegea.
Ah, mimi mtu wa Mungu bwana, nani niroge? Nibebe bwana.
Mungu wangu, Pungasese.
Siwezi udugu kutembea, nibebe.
Hebu bwana unaniumiza nini?
Jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.